Hii ni ardhi ya Wameru, ni ardhi ya Wairaq, ni ardhi ya Masai. Welcome to Geneva of Africa. Karibu makao makuu ya Jumuiya ya Umoja wa Afrika Mashariki. Mwaka 1964 Azimio la Arusha lilifanyika hapa, ujamaa ulizaliwa hapa chini ya Mwalimu Nyerere. Hii ni Arachuga, hii ni A-Town, hii ni Arusha bwana. Yes, Gharib Mzinga Kilo Finest. Hiyo ni moja tu ya opening ambayo niliwahi kuifanya. Ilikuwa mechi ya Ihefu dhidi ya Young Africans, finali ya FA misimu mitatu nyuma iliyopita pale Amri Abeid Kaluta. Yes, ni opening ambayo of course ili trendi, watu wengi waliipenda hiyo, na kuna baadhi ya watu waliifanya kuwa miito ya simu. Ukienda kwenye challenge za TikTok watu wameitumia sana kama kwenye challenge zao, lakini wakati huu nataka ni share kuhusu experience yangu na dabi ya Kariakoo katika kutangaza, ila nikianza na hizo opening, hiyo opening ambayo nimeifanya hapo, honestly ni opening ambayo of course mimi mwenyewe naipenda sana, lakini ile nilivyoanza kusema hii ni ardhi ya Wameru, ni ardhi ya Wairaq, ni ardhi ya Masai. Hayo maneno yote ambayo nimeongea hapo, nilianza kupiga simu kwanza kwa watu wa Arusha. Nilipiga simu niliwaambia, bwana nyinyi hapa makabila yenu makuu ni yapi? Nikaambiwa bwana hapa makabila 1 2 3 nini. Kwa hiyo nikaandika pale makabila makuu yale papa hapa ni haya hapa. Basi baada ya hapo nikasema mi Arusha kidogo nimekaa kwa sababu nimesoma kule shule. Sasa wakati imenini nimeshaandika hayo makabila tayari, nikasema nataka nipite na utamaduni wa watu wa Arusha, lakini hii Arusha wenyewe inaita Geneva of Africa. Sasa vitu ambavyo nilipita navyo ni ile hii ni ardhi ya Wameru. Lengo langu niseme welcome to Masai land, yani ni ardhi ya Masai. Hiyo ndo mara ya kwanza nilikuwa nafikiria hivyo, welcome to Masai land, lakini nikasema hapana, hebu niwataje wote. Hii ni ardhi ya sasa. Baadaye kwenye Wairaki nilikuwa napata tabu pia. Wairaki wananiambia watu wengine, bwana Wairaki wako Manyara, wako sijui wapi, wengine wananiambia no, wako Arusha, wako Karatu hivyo. Mimi bwana nikapita nayo, hii ni ardhi ya Wameru, ni ardhi ya Wairaq, ni ardhi ya Masai. Sasa niliposema ardhi ya Masai, nilitaka niseme welcome to Masai land, nilikuwa nataka niseme hivyo, lakini picha ikabadilika hewani. Niliposema hii ni ardhi ya Wameru, ni ardhi ya Wairaq, ni ardhi ya Masai, ikaja shoti ya mji, unaonekana mji, picha ya mji ile ndio jiji la Arusha hii hapa. Kasema welcome to Geneva of Africa, karibu makao makuu. Sasa hapo kwenda mbele huko kote ni vitu ambavyo vilikuwa vinakuja automatic, wala sikuviandaa. Karibu makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ukaja mnara wa Azimio la Arusha. Sasa of course kwa sababu nafahamu Azimio la Arusha mwaka 64, ndio nikasema mwaka 1964 Azimio la Arusha lilitokea hapa, ujamaa ulizaliwa hapa chini ya Mwalimu Nyerere. Yes, kwa hiyo ni vitu ambavyo unaviweka kwenye mazingira ya vinakuja hapo hapo, wewe inabidi upite navyo. Ndio vile nikafanya. I thanks to God watu walipokea vizuri sana. Opening nyingine, kabla sijafika kwenye dabi ya Kariakoo, opening nyingine ambayo watu imewabamba ni opening ya pale Manyara. Nilipofika Manyara bwana, just imagine. Nimefika Manyara by bati. Fika Babati ndo mara ya kwanza nashuka. Of course napitaga tu ile barabara Dodoma Arusha. Kwa mara ya kwanza nashuka pale. Nimeshuka, naenda kufanya mechi ya Simba na Fountain Gate. Nimefika hotelini nikakutana na dada fulani hivi hotelini, wakaniambia, "Da, huyu kaka ndo alitangazaga mechi fulani, alisemaga sijui ni ardhi ya Wameru." Sijui yani wakawa wanatoa reference. Nilicheka sana. Lakini nikawaambia natamani kufanya na Babati, lakini Babati nikiangalia ni sehemu fulani hivi ndogo. Alafu sioni kama kuna vitu fulani labda vya kuweza kufanyia opening nini nini. Kwa hiyo niliona yani of course Babati sikutaka hata kufanya hiyo opening yenyewe kwa sababu niliamini kama hakuna hivyo vitu vya kufanyia opening. Kumbe mimi ndo sijui bwana. Nikalala siku ya pili nimeamka, timu ile ya kufanya production and timu wote kwa maana ambao tumeenda kufanya ile mechi, wale wengine wakasema bwana, Babati kuna vitu vizuri, kuna madini ya Tanzanite, kuna sijui ziwa pale, kuna sijui mbuga, sijui kuna nini sijui nini nini. Nikapewa zile. Baada ya kupewa, alafu ndo nimeletewa picha zimekusanywa, Picha za milima milima huko imekaa hivi imekaa hivi. Nilivyoangalia zile picha nikapata idea, nikaja idea ya nyimbo fulani hivi tulikuwa tunaimba shule ya msingi. Ukitazama ramani utaona nchi nzuri, ile pale. Nadhani tutakuwa tumejua, sijui kama nimeipatia, lakini ndio hivyo. Sasa ile nyimbo nilivyokuwa naona ile milima milima ile, ndio nikapata ile idea. Nikasema inabidi ile nyimbo niimbe, ila siwezi kuweka kwenye, siwezi kuimba of course, ila inabidi nichukue ile mashairi. Kwa hiyo nikachukua ile mistari nikaweka, ndio nikaandika pale. Ukitazama ramani utaona nchi nzuri yenye milima na mabonde. Ilikuwa ndo narifaa kwenye ile nyimbo. Ndani yake kuna watu wenye ukarimu, wenye upendo. Sasa hii watu wakarimu wenye upendo nilikuwa narifaa watu wa Babati. Of course ni Watanzania wote, hiyo ni sifa yetu. Lakini mimi nilikuwa na wadedicate watu wa Babati kwa sababu wametupokea very positive. Wametupokea vizuri, watu wake kwa smart, very humble. Yaani mpaka nilikuwa na enjoy pale mazingira ya Babati. Kwa hiyo walivyoleta ile mimi nikaiweka ile watu wenye upendo. Nikasema pia ndani yake wameletewa timu ya soka. Nilisema wameletewa kwa sababu ile Fountain Gate sio timu ya Babati ujue, na sio timu ya Manyara, ile imeenda tu. Kwa hiyo mimi nikasema Mwenyezi Mungu amewaletea, sio kama walianzisha wenyewe. Mwenyezi Mungu aliwaletea timu ya soka ambayo leo hii inaileta Azam Media Limited. Bwana, kampuni ya Azam TV ni kubwa kwenye broadcasting ya matangazo ya mpira wa miguu. So kwa wao kuipata Azam TV imeingia na pale inaonekana gari linaingia hivi, niliamini ni kitu kikubwa sana. So nikasema leo hawa maybe hawakuwa na ndoto ya kuwa na timu, finally leo wana timu na Azam TV wanaingia tena kwao. Naona namna gani tukiendaga mikoani huko watu wanavyoangalia ile gari ya Azam TV, watu wanavyoshangilia. So niliamini pia kuingia Babati kwa hii gari ni story. Nikaweka pale, nikauliza salamu. Kumbuka afisa elimu rafiki yangu mmoja hivi, jina kidogo nimelisahau, afisa elimu wa pale pale ndo akanisaidia. Bwana, salamu yao hapa inaitwa Saita. Saita Babati. Kwa hiyo nikawa nataja zile wilaya, Saita Babati, Saita Kiteto, Saita Simanjiro, nini hivyo. Kwa hiyo ndo nikawa nazipanga zile, nazipanga, nikasema tupo Fountain Gate, home of Tanzanite. Tuko Tanzanite kwa raha, home of Fountain Gate. Kweli ilikuwa ni opening nyingine, lakini opening ambayo maybe imetrend over kuliko hizi nyingine zote mbili ndio ile nendeni mkayaambie mataifa yote kuwa hii ni Dar es Salaam. Sasa ile ni kwenye dabi ya Kariakoo. Yes, ile opening pia ilikuwa nimeiandika, of course nilishaandaa ile opening, lakini lile neno la kwanza kabisa lile sikuliandika. Yes, ile sikuliandika, yani nendeni mkayaambie mataifa yote kuwa hii ni Dar es Salaam, hiyo sikuandika serious, yani ile ilikuja pale pale, lakini maneno yaliyofuata baada ile niliandika. Niliandika hili ni jiji ambalo watu wake wamesimikwa mapenzi makubwa na football, kwa sababu ilikuwa inaonekana mji. Yaani nilikuwa najua tu kabisa kwamba utaanza kuonekana mji, tunaenda uwanjani. Kwa hiyo mimi nilianza pale kwamba hili ni jiji, yaani ilibidi ianze hapo. Hili ni jiji ambalo watu wake wamesimikwa mapenzi makubwa na football. Alafu ndio tuendelee mbele. Lakini ulivyokuja ule mji automatic tu, yani ndio sababu nishapewa matangazo hapa, Mzinga upo hewani. Yani nianze kutangaza, alafu ndo napewa jiji hili hapa, ndi, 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 ndi. Alafu mimi nianze, hili ni jiji ambalo watu wake wamesimikwa mapenzi makubwa na football. Ningeweza kuanza hivyo, lakini ilikuja tu from nowhere. From nowhere. Yani kwamba Afrika nzima ijue, dunia nzima ijue kwamba hii sasa nafanya nini. Ndio ilikuja ile automatic tu. Nendeni mkayaambie mataifa yote kuwa hii ni Dar es Salaam, jiji ambalo watu wake wamesimikwa mapenzi makubwa na football. Watu wametoka mikoa na mataifa mbalimbali kwa ajili ya kushuhudia dabi kali ya Kariakoo. Mafahari wawili wanaumana leo hii ni Derby Day. Yes, hasa ile Derby Day nilipataka kwa Peter Drury akitangazaga mechi ya Manchester City na mechi ya United. Huaga nawekaga ile it's a derby day, huaga natumiaga it's a derby day. So na mimi nikaiweka pale derby day. Yes. Lakini kuna kipengele katika nilivyosema hii ni jiji ambalo watu wake wamesimikwa mapenzi makubwa na football, sio football. Football ndo Kiingereza fasaha, lakini football, why football? Kwa sababu mimi napenda sana hiyo sanaa ya ufunguaji wa mechi. Baraka Mpenja, kama sikosei, fainali ya 2020-21 kama sikosei ya kombe la FA Kipindi kile ndo ASFC, Azam Sports Federation Cup. Ilikuwa mechi ya Kigoma kati ya Simba na Yanga wanacheza fainali. Alifanya opening moja kali sana, inaonekana mwisho wa reli. Nakumbuka baadhi ya maneno alisema, wow, hii ni Kigoma, mwisho wa reli, sui watu wamefuata football. Yani ile alivyokandamiza ile football nikawa nimependa sana, nikasema wow, fantastic. Sasa na mimi nikawa nimeichukua ile. Of course na ile sio mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza ilikuwa ni Yanga na USM Alger, finali ya kombe la CAF Confederation Cup, ile ambayo walicheza na USM Alger, walicheza hapa Taifa, ile uwanja watu wote bure. Ile mechi nilisema macho ya wapenda football yote hapo huku. Kwa hiyo ni kitu ambacho ilikuwa nimekijiba pale, nimechukua pale, nikasema yes, hii nimekipenda, nikakichukua. Kwenye ile mechi pia nikatumia nikasema watu wamejisimika mapenzi makubwa na football. Yes, watu tukatengeza kitu kikubwa sana, lakini ideas ambazo zimetoka maeneo mbalimbali tukazicompile pamoja, kwa wote ambao nilichukua ideas, kwa wote ambao kwa ule muda ambao niliona zile picha, wote ni shout out, wote kwa pamoja tulifanya kitu kizuri, naamini hivyo. Lakini sasa experience yangu kwenye dabi ya Kariakoo ndo main theme ya hii session, na hiyo mechi yangu ya dabi ya Kariakoo ya kwanza kutangaza ilikuwa ni msimu 2023-24. Ilikuwa ni mechi ya Novemba 5, Young Africans na Simba Sports Club, uwanja wa Mkapa. Yes, ile mechi ndio ile ambayo Simba alipoteza mabao 5-1. Lakini katika ile mechi mimi ilikuwa tayari nimeshaanza kutangaza, yani kabla ya kupewa ile dabi ilikuwa tayari nimeshaanza kutangaza mpira, nishatangaza mechi kadhaa za Yanga, mechi za Simba kwenye michuano ya kimataifa na loko. Lakini waga naamini dabi ni mechi ambayo ina kuverify kwamba you are a good commentator. Ni miongoni mwa verification, so lazima, ila ni miongoni mwa verification kwamba you are a good commentator. So nilikuwa naamini kwamba nitapata dabi siku moja, nilikuwa naamini hivyo, kuna siku nitapata dabi, ila bado yeye mwenyewe nilikuwa naamini hivyo bado. So hata msimu wa nyuma yake ilivyotokea sikupata dabi hata moja ya kutangaza, wala sikuwa na hard feeling, no, niliamini bado. Mimi naamini sana katika wakati sahihi na muda ambao Mungu anapitisha kudra zake. So niliamini bado muda haujafika. Ukiona unafikia muda dabi imekuja, anapewa mtu mwingine atangaze, basi wala hutaki kuumia. Yaani mimi sikutakiwa kuumia, ilibidi tu niseme bado sijashawishi. Yes, yani hutakiwi kuwa na hard feeling. So mimi niliamini kwamba msimu wa nyuma yake nilikuwa natamani, lakini nilikuwa nasema bado sijashawishi. Nitakaposhawishi watanipa, hakutokuwa na sababu. Kama napewa hizi nyingine zote, basi na hiyo pia naweza kupewa. So msimu ule ulivyoingia, dabi hii hapa iko mbele yangu, huwezi amini, sikufikiria kama nakwenda kupewa ile mechi, sababu ilikuwa na tension kubwa sana bwana. Nikaja kupewa taarifa kwamba unafanya ile mechi, ilikuwa almost siku 4 kabla hivi bwana. Hapo ndio ilibidi nianze maandalizi sasa. Ndugu yangu, ukiambiwa unatangaza ile mechi, hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza. Sikia hivyo hivyo, ni mechi nyepesi kwa sababu wachezaji wote unawajua bila kuangalia lineup, wote unawafahamu. Lakini mechi ambayo unatakiwa kuwa makini kweli kweli, kwa sababu ndani yake ina interest nyingi, kuna vitu vingi sana humo ndani yake. Kwa hiyo kila neno unaloliongea unatakiwa kulichunga. Hapo umeshakula mawaidha mengi kutoka maeneo mbalimbali. Bwana, hiyo mechi hivi, hiyo mechi hivi, hiyo mechi hivi. So unakaa kwa tension kweli kweli. Siku ya kwanza imepita, inafikia tu sasa hadi ile hamu ya maandalizi hauna. Na kuna muda inafikia muda, unafikia muda unatamani kwamba bwana, nisije nikaharibu mimi, bwana nibakie huku kuna kufanya hizi mechi zangu. Hii mechi bwana atapewa mtu mwingine afanye, mimi sitaki. Yaani unatamani kufanya hivyo, lakini unasema hapana, muda umefika, Mungu kaileta, hebu nikafanye. Kwa hiyo muda ambao pressure inakuwa inaongezeka, siku ya mechi leo umeamka. Ukiamka pale asubuhi unasema leo ndio derby day, siku hii hapa imefika. So pale unatakiwa kuwa na utulivu kwanza, usiongeongee sana, usibishane bishane, useme mimi mbishi, of course ubishi usiwepo wepo na vitu kama hivyo. Unatulia nyumbani, unakula, unakunywa chai nini, unatulia. Unakwenda ofisini, wala sio huyu mwongeaji sana, una concentrate, unaitengeneza mechi kichwani. Kwa hiyo unatoka zako pale, unafika ofisini, amini uwanjani. Ili unapofika uwanjani pale pap, ndo watu wanaingia, mashabiki wa Yanga huko wanaingia, mashabiki wa Simba huko wanaingia, watu wamevalia jezi zao, Wako serious, wanakuja sasa pale. Sasa pale unaangalia unasema wote wanakuja uwanjani kwa ajili ya mechi. Kuna wengine wako majumbani kwa wamelipia vingamuzi vyao nini. Nchi nzima inaangalia exclusively kutoka Azam TV. Ni Azam TV peke yao wanaorusha hii mechi. Kwa hiyo yeyote anayetaka kuangalia hii mechi, anataka kuangalia kwa lugha ya Kiswahili, atanisikiliza tu. Kwa hiyo inasikilizwa na nchi nzima. Ndio mechi inayofuatiliwa nchi nzima. Yaani watu wengi wanafuatilia kila kona, kila chocho watu wanafuatilia. Sasa pale unasema bwana, hapa inabidi nipambane. Nipambane nisiharibu. Sasa iko hivi, unapotaka kufanya mechi kama hivyo, mimi napenda sana kuwa na feedback za aina mbili. Of course nataka nifanye mechi nipate feedback nzuri, hiyo ndio kila mtu ambaye anafanya kazi kazini kwake anatamani iwe hivyo. Lakini ikishindikana feedback nzuri, basi bora ionekane nimefanya kawaida, kwamba umetangaza tu kawaida, yani sio umeharibu. Hiyo comment inaumiza. So watu wanavyoingia pale uwanja sasa ndio umeshapendeza, umejaa. Unaingia kwenye chumba cha matangazo, unaangalia ile screen, unakuta watu wamejaa pale. Ndo tunaanza sasa kuungwa na matangazo, uchambuzi ndo unaanza huko huko studio, uchambuzi unaendelea. Wewe umekaa pale unaangalia wachambuzi, unasikiliza wachambuzi wanavyochambua, unaangalia wale watu wanaojua kule mtaani, unapata pressure sana, du, sio itakuwaje? Basi so ikaenda, umefika muda wa kuletewa matangazo, unaambiwa pale na director, sababu kuna komu nimezivaa hivi, kwa unaambiwa na director, Mzinga stand by, tunakuhesabia stand by. Stand by. Yes bwana Mzinga, tunakuhesabia. Haya, 3, yes, 2, yes, 1, Mzinga twende, upo hewani. Bwana. Hapo ndo unamwomba Mungu kwa kusema bismillah, unaanza kulipeperusha. Nakumbuka ile mechi kulikuwa kuna opening moja ilikuwa kali sana ile opening, ingawaje haikutrend sana, nadhani haikupatikana. Ilikuwa imeonyeshwa miji miji, ilikuwa kuna shot ilianza picha ya Lusaka, mji wa Lusaka, ikaenda Kigali, ikaenda Kampala, ikaenda Kenya nini ile pale. Nakumbuka imeanza Lusaka, nikasema Mulibwanji Lusaka, dabi kubwa zaidi hapa ni dabi ya El Copala kati ya Nkana Red Devils Ava Yellow dhidi Ava Red dhidi ya Power Dynamos Ava Yellow. Afu tumetoka tukaenda zetu wapi? Kigali. Nishasahau sijui yale sijui tulisemaje, nishasahau ile lugha yao. Nilichukua tu, niliomba tu kwa mtu anipe maneno ile pale, na nikasema dabi kubwa hapa ni dabi ya Kigali kati ya APR na Rayon Sports. Baada ya kutoka hapo tukaenda Uganda, nikasema Mujebari Kampala, dabi kubwa hapa ni dabi ya Kampala kati ya Express dhidi ya Sports Club Villa Jogoo. Kutoka hapo Kenya, sababu Kenya kuna ukabila ukabila, nikasema jambo Kenya. Yes, dabi kubwa hapa ni dabi ya mashemeji kati ya Leopard dhidi ya Gor Mahia. Tukatokea Stone Town Zanzibar, nikasema Chei Chei Zanzibar, dabi kubwa hapa ni Stone Town dabi kati ya Mlandege dhidi ya Malindi. Na sasa tupo Dar es Salaam, ndio tukawa tumeingia Dar es Salaam, mechi ikawa imeanza. Ile mechi nilikuwa na ndugu yangu Ayub Injo, tukaanza kufanya opening pale vizuri. Nashukuru Mungu, opening ilikuwa nzuri. Tukaingia katika mechi, mechi ikawa ina flow. Bwana, wale Yanga Afrika walicheza vizuri sana ile mechi, wakashinda mabao 5. Yes, walishinda mabao 5. Sasa hapa ni kupeni exclusive ya kuna goli kama sikosei la 4. Nilisema kama unadhani ni ndoto, hii sio ndoto, ni ukweli mtupu. Hii sio ndoto, ni ukweli mtupu. Pale ilikuwa najiambia mwenyewe, ilikuwa naona kama surprise, yani sikutegemea, kwa sababu Simba wako on fire, Yanga wako on fire, wanakutana katika dabi. Nilikuwa naamini hii mechi ni nzito ngumu, 0-0, 1-0, 2-1, matokeo ya hivyo yani. Lakini sasa 4, yani goli la 4 linaingia 4, afu Simba alifunga goli kupitia Kibu Dennis. Goli la 4 linafungwa kama sijui ni Max, nishasahau, linafungwa goli. Mimi nasema 4.
Usidhani ni ndoto, hii sio ndoto na wala hauoti. Yaani pale nilikuwa najiamsha mwenyewe, wewe sio ndoto, hiyo ni ukweli. Mtu akula chuma nne huyo. Bwana, ikaenda chuma ya tano, ile fungu la tano nikasema al-kisasi haq. Kisasi ni haki, kila goti litapigwa. Yes, ndio hiyo ilikuwa na rifaa ya 2012. Simba alimfunga Young Africans mabao 5-0. Utofauti ni kwamba huku Simba alipata goli moja, kule Yanga kupata hata moja. So ile mechi na yenyewe pia niliitangaza vizuri. Tunakumbuka tumemaliza mimi na Ayub Hinjo, tumetoka pale, I say, comments zilikuwa of course positive sana kutoka kwa wadau. Ilikuwa nzuri sana hivyo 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 hivyo, lakini kuna baadhi ya mashabiki sasa, mashabiki ambao timu yao imepoteza, baadhi wakaanza, wewe unashangilia unasherehesha. Ni vitu vya kawaida, of course nilitarajia, ni vitu vya kawaida, so vikaendaenda, lakini baadhi tu ya mashabiki, lakini kila kitu kiko vizuri sasa hivi. So hiyo ndio experience ya derby ya Kariakoo. Good thing ni kwamba maisha yamepita na maisha yanaendelea. Nikaja kutangaza dabi nyingine hapo mbele, ikiwa sasa una confidence za kutosha, alhamdulillah, unakuja unatangaza unatangaza, inakuwa umeshazoea tena kazi. Na Mungu mwema, tuendelee kufanya kazi hii. Insha Allah, panapo uhai, panapo uzima na kudra za Mwenyezi Mungu kwenda katika njia hii ambayo tupo, basi tunaweza tukafanya vizuri zaidi kwa ajili yako wewe mtazamaji. Gharib Mzinga, na hiki ndio hicho ambacho ningependa kushare, na hii ni Mzinga Sports.